Ebana, ni Carrymastory TV, naamini jirani yako ni Kitozi ambaye nimekuwa nikikusogezea habari zote nzuri za mastaa wa Bongo, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na kama bado so kesi, muda bado nao, unaweza ukasubscribe right now. Unabonyeza tu yale maandishi mekundu pale chini, alafu unabonyeza na kengele ambayo iko pembeni ili uweze kuwa kwanza kupata mastori mob ambayo tunakusogezea kila siku. Sasa leo wanangu, tumepata nafasi ya kukutana na Meja Kunta. Nikitaja Meja Kunta hapo na unajisikiaje kwanza? Tupigania story nyingi sana kuhusu muziki wa Singeli na hiki ambacho Mheshimiwa Rais ametoka kukisema siku ya leo. Bwana Meja, mambo vipi?
Mambo vipi mwana?
Mzuka mwingi sana.
Shukuru Mungu sana.
Mwanangu, nimekutana naye kwa mara ya kwanza tu leo hii, ni mpole sana. Hivi ndivyo ambavyo ulivyo kwa sababu ya kamera.
Hamna, mimi ndo niko hivi yani. Yani hapa ndo nishamaliza yani. Sina biashara, biashara yangu ndogo kabisa.
Meja huyu ambaye namjua mimi ndo huyu wa Kwio.
Ndo huyo huyo unayemuona.
Okay, siku ya leo Mheshimiwa Rais ameweza kuruhusu vitu fulani kufanyika tarehe 29, na kimaanisha show kufunguliwa na biashara zote ziendelee kama ambavyo ilivyokuwa awali. Hii kwako umelipokeaje?
Kwangu mimi kama msanii ni poa sana na nimeshukuru kwa sababu unajua si tunategemea sana kazi, alafu kama tukiwa tunaishi bila kazi mambo yanakuwa yanakwama. Kwa hiyo kama kazi zimefunguliwa, mshukuru Mungu pia ni sehemu nzuri kwa sababu utatengeneza sana pesa.
Mlikuwa mnaishije hapa katikati na hii corona na nini? Kwa sababu biashara mlikuwa mnategemea muziki na shows.
Tulikuwa tunaishi tu, lakini uzuri kwamba kwa wale ambao kidogo tuliamua kujiwahi kidogo tukaekeza sehemu fulani fulani ili tupate 200 300 za kutusogeza. Tunamshukuru Mungu tulikuwa tunaishi kidogo, ingawa ni kwa chini, lakini tulikuwa tunapata chakula na vitu vingine tulikuwa tunafanya. Lakini kwa sijui kwa wenzangu ambao walishindwa kujiweka sawa na kujiandaa kwa chochote kitu, sijajua wao walikuwa wanaishi vipi, lakini kwa upande wangu mimi kwa sababu nilijitengenezea mazingira kidogo, namshukuru Mungu nilikuwa naishi poa tu.
Huko ambako stories zimekuwa nyingi sana zikikuhusisha wewe na sijui kwanza hivi ushawahi kudate na Wolper au Wolper na kwanza tu gani kwenye mahusiano?
Swali fulani hivi. Mimi na Wolper tulikaa miezi mitatu hivi. Kama mitatu hivi. Tulikuwa yani tangia tumefahamiana. Yeah, kama miezi mitatu hivi tumefahamiana na mpaka leo tunafahamiana.
Kwa mahusiano yenu yalidumu kwa muda wa miezi mitatu tu.
Yani kama miezi mitatu nyuma ndo yani tumefahamiana ile kwamba yani tukapiga story tuka nini, lakini mpaka sasa hivi bado tunafahamiana pia, lakini ni miezi mitatu nyuma iliyopita ndo tumeanza kufahamiana.
Ni kitu gani special sana ulikikuta kwa Jacqueline Wolper na sehemu nyingine haukukikuta labda?
Yani kwa vipi?
Mmedumu ndani ya miezi mitatu, nataka nijue kitu special sana ambacho kilikuwepo hapo ndani ulikikuta ndio ukasema da, this was amazing mzee.
Ka vitu ni vile tu. Vitu mimi naona ni vile vile. Wanawake wote wako hivyo. Kuna yani hivyo hivyo kila unapoenda utakutana na vitu hivyo hivyo. Hakuna kipya kusema labda utakuta kipya, labda utakuta sijui anamiliki dunia, anamiliki nini, sijui unajua ile, yani kusema labda anamiliki nafsi, yani hakuna, vitu ni vile vile. Tunatofautiana tu kwamba utachomkuta nacho huyu ndio utaenda kukutana na mtu mwingine kesho kutwa, utakutana na yule, utakutana na mtu mwingine hivyo, mtu ndogo. Yani vitu ni vile vile. Ndio vinazo, ndio binadamu tu, yani ndio viko hivyo, hakuna kipya tunachokifanya. Walianza kufanya enzi za mitume mpaka leo vitu ni vile vile, sisi tunavirudia tu.
Kwa Wolper kukuta maajabu yote yale ambayo labda yangekustua kwa watu ambao Uswahilini ulitoka nao na nini.
Yani sijakuelewa unamaanisha nini yani bado.
Unasema vitu ni vile vile ambavyo umevizoea nyuma, umevikuta kwake pia. Kwa hana maajabu yoyote yale.
Yani sijakuelewa unapomaanisha, ndio maana
Nachomaanisha unashakielewa ila unaamua kunipotezea.
sijakuelewa bado. Yani ungeniambia kwamba unamaanisha kitu gani hapo ningejua na kujibu nini, lakini kama unanifunga hivi saa
Basi fanya unanikataa. Nikuulize swali. Kama ungepata nafasi ambayo alipata Chidi Design ya kumvalisha pete, ni kitu gani cha ajabu ambacho ungemsurprise siku ile?
kwanza nisingemvesha mbele ya makamera. Cha kwanza iko cha kwanza nisingemvesha kwenye kamera, na pia ningeandaa mazingira mazuri kama ya washikaji, ndugu zangu mimi wa karibu, mamangu, babangu, babake na mamake pia na watu wengine. Kwa ningefanya ingekuwa ni issue ambayo ni yani ni yenye userious zaidi. Kwa hiyo nisingefanya kwenye kamera pasipo na mamake wala babake. Kwa hiyo iko ni cha kwanza ningefanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Chidi alibugi sana kufanya kile ambacho alikifanya.
Hapana. Sijasema hivyo. Fanya kitu kizuri. Kumvisha pete ni kitu kizuri, lakini kama ningekuwa ni mimi Nimezungumzia ni mimi na yeye. Yeye kwa yeye labda kwa upande wake ni sawa, hujui binadamu ndo tuko hivyo, huyu kwake sawa, huyu sio sawa. Lakini kama ingekuwa ni mimi, nisingemvisha pete mbele ya kamera, mbele ya yani vile. Kwa sababu vile inakuwa kama haina userious. Hata mama yako, unajua hata sisi unapoenda kumvisha pete mpenzi wako, kama hapa mama yangu hapa asikie nimemvisha mtu pete, afu yeye anasikia tu. Kamvisha mtu pete, ni pete fulani ambazo unajua zile, kwa sababu ile ni ndoa.
Hazina.
Kwa sababu pete ni mwanzo wa ndoa, ule ni uchumba. Uchumba ndo unaleta ndoa, si ndio? Huwezi kumuoa mtu bila kuwa mchumba wako. Lazima umchumbie, toe barua, Kiislamu sisi toe barua, alafu inafuata ndoa. Ndoa ile ndo ambayo ile barua ni kama ndo ule uchumba ambao ni pete Kikristo kinini nini ni pete. Kwa ingebidi kwanza familia zifahamu kwamba hata baraka za wazazi, yani kama pale kwamba mama anajua leo mwanangu anaenda kuvishwa pete, leo mwanangu anamvisha mtu pete. Kwamba anakuwa na yeye mama labda yupo pale au hayupo, kuna ndugu yoyote, shangazi, nani nani, yani hivyo inakuwa pete fulani ambayo ya kifamily zaidi, yani ndio ndoa hiyo, kwa sababu ndoa inafungwa na mashahidi wakiwa familia za pande zote mbili.
Nataka kujua reaction yako mara baada ya kusikia Jacqueline Wolper na Chidi Designer wameachana. Reaction yako ilikuwaje mara kwanza kusikia hivi?
Mimi niliona kawaida tu kwanza. Naona kawaida. Na yani niliona tu kawaida kwa sababu sio kitu cha kwanza. Ishatokea hizo drama nyingi. Kwa kawaida tu.
Ilikuwa ni kawaida sana eh.
Sana. Sana.
Uchumba umedumu ndani ya wiki moja tu mzee.
Alafu sasa mimi nachojiuliza kwa sababu gani watu wengi wananiuliza mimi? Yaani hiko ndo ninachojiuliza. Kwa nini watu wananiuliza sana mimi?
Okay, acha nikwambie kwa sababu yako ilidumu ndani ya miezi mitatu, ndio maana tunataka kujua kuna nini cha ajabu kipo ndani mpaka mahusiano yenu yamedumu kwa muda mfupi sana.
Hapana. Kudumu kwa mahusiano ni baina ya mahusiano yenyewe. Namaanisha wale watu wenyewe kati ya huyu na huyu wanavyoamua kuwa pamoja. Lakini kama mnadumu kwenye mahusiano alafu mwingine na mambo mengine na yuko fake kwa mwenzake, hamwezi kudumu kwa sababu wote utakuwa uko sawa, lakini kumbe mwenzako ana mambo yako. Unajua, au yeye anakuwa yuko sawa afu una mambo mengine. Kwa hiyo lazima mnakuwa hata muact mnapendana vipi hamwezi kufika. Hamwezi.
Ni star gani sasa hivi Meja Kunta unamwangalia unasema da, yule mtoto nikimpata nazama naye?
Hapana. Hamna.
Hutaki tena mastaa.
Hamna, mimi niko tu. Alafu mimi yani kwanza sija, yani mahusiano mimi na mambo ya mahusiano na mastaa ni vitu viwili tofauti.
Unataka mtoto wako Uswahilini mzuri kabisa utulie naye.
Sasa mzuri ambaye yuko poa basi kinyamwezi yani. Mambo ya kubebeshana bebeshana mizigo haya hapana.
Okay, kwa kumalizia una nini la kuambia mashabiki wako ambao wanakucheki right now kupitia Carrymastory TV?
Nawapenda sana na naomba wazidi kusupport kazi zangu kwa sababu sisi wasanii tunafanya mziki au kuna biashara nyingi ambazo tunazitengeneza kwenye mastudio na wanunuzi wetu ni mashabiki. Kwa tunapofanya biashara ya mziki tunategemea mashabiki zetu wanunue bidhaa yetu vizuri, waitangaze vizuri. Kwa tunawaomba wasichoke, wazidi kutusupport. Wakiona kuna sehemu tunakosea watuambie kwamba bwana hapa hii haiko sawa, ili tubadilishe, lakini wasituchoke. Wakituchoka sisi tunakuwa hatujui tufanye nini, tufanye nini. Mwisho wa siku tunabaki kuona tu mziki unashuka, mziki una hivi, lakini hatujui kumbe kuna sehemu tulikosea na mashabiki hawakupenda. Kwa tuambie tu kwamba sehemu fulani haiko sawa, sehemu fulani haiko sawa, ili tubadilishe na tuzidi kufanya kazi vizuri. Asanteni sana.
Nitegemea Meja Kunta yule Uswahilini na nini?
Unajua kila kitu kinaenda na wakati. Yaani unaweza ukaishi, lakini wakati unavyozidi kusogea inabidi ubadilike. Cha kwanza, huwezi kulalia godoro ambalo ni bovu lina vumbi kipindi ambacho huna pesa, alafu ukapata pesa ukalalia godoro hilo hilo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima ukipata kidogo utataka ubadilishe, utanunua godoro zuri ili ulalie. Kwa ni hivyo, ni mabadiliko tu kwamba kikazi na kimziki pamoja na sanaa ilivyo, kwamba tunaishi, lakini kuna wakati ukifika na kuwa nashindwa kuishi kule ambapo nilipokuwa naishi kutokana na jinsi ilivyokuwepo. Kwa hiyo inanilazimu nijaribu kubadilisha mazingira, nisogee sehemu ambayo naendana nayo kutokana na jinsi nilivyo. Lakini nikiforce ndio inakuja ile kwa unaweza kuharibu pia brand yako, kwa sababu sisi tunafanya kila kitu kwa brand ili tuzidi kubaki kwamba tuonekane, jamaa yuko sehemu fulani, jamaa anaishi hivi. Lakini ukikubali eti kwamba niishi loko eti kwa sababu ni sehemu ambayo nimetokea, na maisha yako yatakuwa ni loko tu hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, wasanii wengi wa muziki wa Singeli huwa wanakwama sana kwenye suala la kujibrand. Wewe uliwezaje kupambania brand yako mpaka umefika hapa ambako ulipo?
Watu wasanii wengi wanakwama kwa sababu ya pesa. Unajua brand inahitaji pesa. Brand ni pesa, ndio kitu kikubwa ambacho kinachotukosti sisi wote. Brand ni pesa. Na ukiamua kujibrand lazima utumie pesa nyingi nyingi sana, kwa sababu inabidi uvae, inabidi ufanye nini, inabidi ufanye nini. Huwezi kujibrand kama hivyo. Haya, ningekuwa najibrand bado niko nakaa uswahilini ndani ndani huko, alafu najibrand na mimi nataka nijilinganishe na kina level za watu ambao wako juu. Nataka nijilinganishe labda na kina Diamond, nijilinganishe na kina nani na kina nani na kina nani. Unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa ili ujibrand lazima na wewe ubrandike wewe kwanza kabla kujibrand kwenye macho ya watu, ujibrand wewe. Kwa inamaanisha kwamba wewe upendeze, ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini. Yani uwe tu kwenye muonekano fulani, ubadilike, ukae pazuri, uishi, yani hivyo ndio unaweza ukajibrand kwenye macho ya watu. Kwa watu wengi kinawakwamisha kutokana si kwamba wapendi, lakini wanakwama kwa sababu ni uwezo, kwa sababu lazima upate watu ambao wanaweza kusupport, lazima upate watu ambao wako nyuma yako, kwamba ukiteleza tu wakwambia umekwama hata sehemu ambayo inahitaji pesa kubwa kiasi gani, lazima wapambane, wakugee, wafanye hivi, yani hivyo. Kwa lazima upate watu. Kwa si kwamba watu wanashindwa kujibrand, ila pesa ndio inatufanya tushindwe kujibrand. Yeah.
Okay, ni msanii gani wa Singeli ambaye unamuona huyu kama angepata brand manager ambaye atammanage vizuri na kumbrand vizuri basi atatusua?
Mimi naamini wasanii wote, kwa sababu muziki wetu sisi hauchagui. Wasanii wote unaoona wakienda kwenye show lazima wafanye vizuri, tofauti na wasanii wengi wa Bongo Flava. Unakuta hata sometimes akipanda msanii wa Singeli, akipanda msanii wa Bongo Flava, unakuta msanii wa Singeli anakuwa amefanya vizuri sana kuliko Bongo Flava.
Ukimaanisha kuwa wasanii wa Singeli wamewashafunika tena wasanii wa Bongo Flava kwenye upande wa show.
Yaani?
Wasanii wa Singeli wamewafunika wasanii wa Bongo Flava hapa inakuja kwenye swala la shows, kwenye stage, shangwe la mashabiki.
Hapana, ila muziki yani kwamba Singeli inajulikana hii ni Singeli, ukiona tu kwamba hii ni Singeli. Yaani akipanda tu unajua huyu hii ni Singeli. Akipanda tu. Lakini tofauti, yani vibe ya msanii wa Bongo Flava na vibe ya msanii wa Singeli ni vitu tofauti, hata taarabu na Singeli tu vitu tofauti. Yani muziki mingi, kipanda msanii wa Singeli anaua sana.
Singeli mnakiwasha sana. Bongo Flava haingii ndani.
Hapana, si kwamba waingii, kuna watu wanakiwasha kuliko wasanii wa Singeli. Kwa yani ni vibe, yani nazungumzia vibe. Jinsi ya vibe la Singeli na vibe, kwa sababu Singeli yenyewe tu ina vibe. Yani hata kama msanii hajaimba ile beat tu yake yenyewe ina vibe.
Okay, Meja Kunta ni msanii ambaye nimekuwa nikufuatilia kwa muda mrefu kidogo. Nimeona ujio wako kwa Watanzania kurudisha kile ambacho unacho, kugawana na wenzio kile ambacho umekipata kwa kusaidia watoto na nini. Hiki kitu ambacho unakisaidia kwa watu ulishawahi kukifikiria kabla hujatoka kwenye game ya muziki wa Singeli?
Yeah, kitu ambacho mimi naamini siku zote ni kuwa na pesa na kuwapa wenzako. Usitegemee una pesa kiasi gani, lakini unachokipata kidogo gawana nacho wenzako iko iko, kwa sababu unaweza kusubiri kikubwa alafu ukawa hujaandikiwa kukipata. Kwa utapata iko iko kidogo kila siku, iko iko kidogo utakipata kila siku. Kwa unapopata, unapomwona mwenzako hayuko, kuna sehemu anakwama ambapo wewe ulishapita, ni usipojitoa, yani inakuwa ni kitu ambacho hakiko sawa. Lazima tujitoe kwa kile ambacho kidogo tunachokipata. Na sometimes mimi sio kama natoa ile kwamba labda mtu anaona sasa hivi ana hela, hapana. Ila inatokea tu kwamba naenda sehemu, nikifika sehemu kuna mazingira nayaona, anakutana na mtu ananiambia hivi hivi. Sio kwamba nilienda kwa sababu ya hivyo, hapana, ila naona sina, lakini hapo kwa nini simpe huyu hiki ambacho niko nacho ili na yeye aweze kuendeleza mambo yake, na mimi aniombee dua Mwenyezi Mungu anijalie nizidi kupata kingine. Kwa hivyo, lakini hulka ya watu wengi wachoyo wanakuwa na sifa nyingi mbaya, kwamba utaambiwa mtu yule akumbuke wenzake, awasaidie wenzake, ana roho mbaya na nini, kutokana ajitoi, hata kama na kidogo anataka akusanye kile kidogo, mimi nitakuja nitawasaidia, nitatoa sadaka, lakini ngoja kwanza nikusanye niwe nazo nyingi. Kumbuka Mungu si kwamba anakuonyesha jinsi hatima yako ilivyo, kwamba ingekuwa tunaonyesha kesho yetu ikoje, tungekuwa tunajipanga, lakini hatujui. Kwa unaweza kusubiri wewe ujipange uwe na kingi, alafu Mwenyezi Mungu akupangie uwe nacho iko iko. Kuna kuta kila siku unajichanga, alafu akitimii kile ambacho unachohitaji wewe.
Tumeona wasanii wa Marekani wakitangaza kiasi cha pesa ambacho wanaingiza kupitia muziki. Nataka nije kwako Meja Kunta. Kwenye benki yako sasa hivi nasoma kiasi gani cha pesa mzee?
Benki yangu mimi nasoma shilingi 10,000 tu.
Acha masiala, unaongelea milioni.
Hapana, mimi benki yangu haina pesa hivyo. Benki yangu haina pesa.
Ni kawaida sana sana sana. Na kwa nini mimi nitangaze? Wakubwa wenzangu wakubwa tu hawajatangaza viasi vyao walivyokuwa navyo kwenye
Diamond alishakutangaza ana milioni, alishasema ni zamani kidogo, miaka kama mingi mingi ilipita, alisema ana milioni 100 na kitu. Nataka nisikie kwako pia kwa wewe msanii wa Singeli.
Basi na mimi nikifika kama Diamond kipindi ambacho anatangaza, nikifika level yake hiyo, kwa sababu mimi bado sijafika hata hiyo level ambayo alitangazaga Diamond anafanya ana milioni 100 kwenye account. Nikifika kwenye hiyo level ambayo Diamond alifikaga akatangaza, na mimi nitatangaza.
Basi tuachane na hilo. Ni pesa kiasi gani umewahi kuishika tangu umeanza kufanya muziki wa Singeli ukasema hii pesa ni nyingi sana mzee?
Pesa ya kwanza. Yaani hiyo inamaanisha ni ya kwanza nilianza kushika. Nilishika 10,000. 10,000 kwa sababu mwanzo kipindi ambacho tunaanza kufanya show tulikuwa tunalipwa tu 3,000, unapewa ukaenda kwenye show unapozwa nauli 3,000, 4,000. Lakini baada kuna siku nikaitwa kwenye show nikapewa shilingi 10,000. Kwanza siku hiyo nikasema kumbe muziki una hela. Unajua kumbe muziki naweza nikapata hela. Nilipewa tu, niliungiwa 10,000. Yani ndio show ya kwanza naitwa kwamba bwana kuna 10,000 hapa. Nikasema hiyo show kubwa wanangu, nikaenda nikachukua 10,000, mambo mengine yakaendelea. Yeah.
Okay, bana, ni Meja Kunta na umesikia kile ambacho amekiongea, au sio? Kitu ambacho nataka kufanya muda wote nimeendelea kukukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV na kutufollow pia page zetu za Facebook na Instagram. Ukiandika tu Carrymastory inakuja pale, una follow, mambo yanakuwa mpango mzima. Mimi naitwa Nick Tozi, kwenye kamera amesimama mwanangu Dani Mastori. Share naye kwa Facebook, Instagram na Twitter. Ukimfollow nini mambo yanakuwa mpango mzima. Mpaka next time. Boom.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.